Karibu katika stage ya gospel ndani ya Fresh Gala.
Mimi ni wa thamani, wa thamani.
Wow, mimi ni wa thamani Boniface Magupa, mpaka hivi nilivyo naendelea kumshukuru Mungu Baba vyema. Hii inaashiria kabisa Laurencia Ngodoki yuko ndani ya studio. Karibu sana Laurencia.
Asante.
Ya, mimi ni wa thamani. Tuanzie hapo. Kwa nini mimi ni wa thamani?
Ya, sisi ni wa thamani mbele za Mungu kwa sababu tunatambulika na Mungu.
Na kama si mbele za Mungu sio wa thamani. Au ni wa thamani tu mbele za Mungu?
Hapana, ni wa thamani kwa kila mtu, lakini kuna namna watu wanaweza wakakudhoofisha au ukakutana na mazingira ambayo yani watu wanakufanya usionekane wewe ni wa thamani, lakini kumbe neno la Mungu halishuki thamani hata siku moja.
Oh. Mm. Okay. Mm. Okay. Mm. Kabisa, umenena vyema.
Amen.
Laurencia, ndio wimbo wako wa kwanza au ulishawahi kurekodi kwa nyuma kazi?
Ni wimbo wangu wa kwanza.
Umekuwa nini unaimba? Kwa nini yani umeamua kuingia kwenye uimbaji na usiwe busy na mambo mengine? Vipaji si viko vingi.
Ni kutokana na uvuvio uliopo ndani yangu wa Roho Mtakatifu.
Okay. Yaani wewe umevuviwa ama uvuvio umekuvuvia? Yaani ulivuviwaje? Kwa nini usivuviwe ukawa nani mchoraji?
Kusikia ni kusikia moyoni
Okay, ulisikia mwaka gani kwamba unaimba?
toka nikiwa chuo kikuu mwaka wa kwanza, yes.
Chuo kikuu. Unaweza kukumbuka moment, kitu gani kilikupa ishara kwamba Laurencia ingia kwenye kuimba?
Ghafla tu nilikuwa nasikia moyoni.
Moyoni, ukiwa darasani au ukiwa barabarani unatembea?
Nikiwa shuleni, nikiwa kwenye mazingira tofauti tofauti.
Yaani uko kwenye mazingira gani? Okay. Ulianza tu direct kama mwimbaji binafsi au ulipita kwenye kwaya?
Za kwaya.
Okay. Kwa hiyo kwaya ikakupa nguvu ukaamua sasa kurekodi.
Ndio.
Okay, sawa. Katika ujio wako huu mimi ni wa thamani. Tunaona ni audio tu, hamna video. Mipango ya video ikoje?
Mipango ya video I say hiyo ni surprise ambayo anytime kuanzia sasa hivi itakuwa out. Nipo kwenye mchakato huo.
Upo kwenye mchakato. Okay, hongera. Manake naona umeamua kuja kivyako vyako.
Asante.
Hata kwenye melody na nini. Kuna mwimbaji unampenda sana hapa Tanzania, nani?
Muhando.
Rose. Huwa unamsikiliza sikiliza sana nyimbo zake.
Ndio, huwa namfuatilia.
Kwa nini Rose Muhando?
Huwa naguswa sana na ujumbe ambao huwa anautoa kwenye nyimbo zake.
Okay, huwa unapenda sana zile jumbe.
Ndio.
Okay. Na nje ya nchi ya Tanzania?
Nje ya nchi ya Tanzania sifuatilii.
Ufuatilii kabisa. Wewe unafuatilia hapa Tanzania.
Ndio.
Safi sana, nimependa jibu lako kwa sababu mwingine angejing'ang'aniza kusema nawajua na wafuatilia, kumbe mswaki tu. Sawa. Sasa natamani kuweza kujua unawaona wenzio waliokutangulia kama hivyo unavyotaja Rose na nini. Kuna vitu na mimi najifunza kutoka kwao.
Ndio, kuna vitu ambavyo najifunza kwao.
Unajifunza? Wanakuona kwenye TV tu huko Meru TV. Sasa nilikuwa nataka kujua tuko mwaka 2023, labda tutegemee nini kutoka kwa Laurencia?
Yeah, nategemea nitakuwa nimesha rekodi nyimbo mbalimbali.
Mm.
Kama ambavyo nimeanza na mimi wa thamani, lakini pia kuna nyimbo ambazo zinafuata.
Okay. Unategemea kurekodi au umesharekodi?
Tayari nimeshaanza kurekodi nyimbo ya pili.
Okay. Safi sana. Nini ambacho kinakupa ugumu sana kwenye hiki kiwanda? Na unaona ni kigumu. Sema ukweli, hii madhabahu.
Ni direction. Unajua katika kitu ambacho unatakiwa ukifanye au kama unafanya kitu ni lazima uwe na director ambaye anakuongoza kwamba hapa umekosea, hapa unatakiwa urekebishe.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa sasa hivi sina.
Direction ambayo upo uhuru kupokea watu ambao wangeweza kukupa direction, si ndio?
Yeah. Ndio.
Mpaka hapo umerekodi, umeleta wimbo redioni, unasikika. Hii direction uliipataje?
Nilisikia kutoka moyoni tu, lakini pia nikawa nimepata mwongozo kutoka kwa waimbaji wa pale kanisani.
Mm.
Kwa hiyo nilianza kupata connection.
Sawa, labda unapotaja kanisani ni wapi unaabudu?
Ninaabudu ngomeni mwa Yesu chini ya.
Ngomeni mwa Yesu. Safi sana. Na tangu umefika pale ngome ya Yesu Kristo, labda pengine kuna yapi ambayo unajivunia? Unaweza ukasema kama Laurencia sasa hivi nimevuna moja mbili tatu ninaenda.
Ni mengi sana ya kujivunia ngomeni kwa Yesu kwa sababu tulikuja pale hatuna kila kitu.
Okay.
Karama na vipawa pale vimefufuliwa.
Mm.
Nilikuwa sina uwezo wa kuimba, Nilikuwa sina uwezo wa kufanya biashara, lakini mpaka sasa hivi Mungu anazidi kutuongoza na baba yetu alivyo na maono makubwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunakuwa tunajifunza, unakuta ulikuwa na maono lakini yamezikwa, lakini kupitia baba yetu Kuhani Musa Richard Mwacha maono yetu yanafufuka, ya biashara yanakuwa yanazidi kuwaka moto, lakini pia karama na vipawa vinafufuliwa.
Kwa maana kwamba Kuhani Musa pia anawapa support sana nyinyi vijana.
Kubwa sana, kubwa sana.
Oh yes. Ni kwaya gani unaimba?
Kristo Kwaya.
Kristo Kwaya, kwaya ambayo ilichukua gari.
Ndiyo.
Wow, hongereni sana. Naona waimbaji binafsi wako wengi sana mule ndani.
Asante.
Unajiona wapi uko mbele?
Najiona mbali sana.
Unajiona mbali sana.
Mbali sana.
Wow, safi sana. Na tamani kuweza kujua pia una management?
Kwa sasa sina, ndio maana nimesema natamani kupata direction.
Oh yes.
Direction ina maana ikiwepo na management.
Okay.
Yeah.
Naomba tumsikilize kwa makini kabisa kwenye wimbo wake huu ambao unaitwa Mimi ni wa Thamani. Tuweze kuona yaliyomo yamo, anaweza, yuko vizuri. Maanake wewe mnausikia tu wimbo alafu ye mwenyewe alikuwa bado hajafika hapa studio, leo yuko live hapa. Mna maswali, mna chochote kwake mtamuuliza hapa moja kwa moja. Asante sana pia Senior Elisaria Pallangyo, asante sana pia Meru TV kwa kuendelea kupata nafasi ya kufahamu mambo mengi katika ulimwengu wa gospel na mambo kadha wa kadha. Asante sana pia Kamona Lelo hatari. Wow, safi sana. Mimi ni wa thamani Laurencia Ngodoki. Wewe mwenyewe unamsikia mwanadada jinsi ambavyo anaimba vizuri, anakushawishi kumsikiliza, eh? Unasikia raha ndani ya roho na message yake ni inayoishi. Mimi ni wa thamani mbele za Mungu. Naamini pamoja ni audio, lakini umeanza kupata comment kwa waliosikia. Watu wanasemaje kuhusiana na wimbo wako?
Watu wengi wamebarikiwa sana.
Watu wamebarikiwa sana baada ya kuusikia wimbo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na unaposikia watu wanabarikiwa, kwako unakuwa unapata picha gani pia?
Napata nguvu ya kuendelea mbele kufanya huduma ya uimbaji, lakini pia kuendelea kuombea karama.
Ndio.
Yes.
Kaka Boni, hebu mwambie Laurencia anaweza sana. Sisi ni wa thamani. Nampenda sana Laurencia. Naitwa Monica au Mama Prince. Unapendwa na Mama Prince aisee. Yeah, amekuelewa vizuri kwa hiki ambacho unakifanya.
Amina, asante.
Mambo gani unayazingatia kuhakikisha kwamba unatengeneza kitu kilicho bora zaidi kama Laurencia?
Nazingatia namna ya kuimba, sauti, vocal.
Okay. Unafanya mazoezi ya sauti pia? Ama wewe unaenda tu studio kuimba? Wewe una muda wa kufanya mazoezi?
Ndiyo.
Okay. Una mwalimu wa sauti?
Ndiyo ninaye.
Okay. Sawa. Wakati unaandika nyimbo, yani hapo kwa maana nyimbo mbalimbali, manake mmoja si ni wimbo.
Ndiyo.
Unakuwa mwenyewe mwenyewe ama kuna watu wanakuwa wanakuambia toa hiki, ingiza hiki, fanya hivi, fanya hivi?
Ninakuwa pia na mwalimu.
Unakuwa na mwalimu.
Ndiyo, nakuwa naye.
Sawa. Na wewe umebezi sana kwenye kutia moyo ama pia kuna tutegemee kuna nyimbo za sifa, nyimbo za kuabudu na nini?
Nyimbo zangu sana sana ni za kutia moyo pia.
Okay.
Ya
Yaani mbali na kutia moyo, una message nyingine tofauti?
ya kusifu.
Unaweza kusifu na kuabudu?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Unaweza? Okay. Laurencia, mpo wangapi nyumbani? Watoto watatu.
Watatu.
Wewe wangapi?
Mimi watatu.
Wewe watatu. Na wote mnaimba?
Ndiyo. Hapana.
Okay, ni wewe tu.
Ndiyo.
Jeshi la mtu mmoja. Hatari. Kwanza uliwasikilizisha home?
Yeah, sure.
Walisemaje pale home?
Ilikuwa ni surprise kwa familia na wamebarikiwa sana.
Okay.
Ndiyo.
Wamebarikiwa sana.
Sana.
Okay. Sasa hivi wanapokusikia hivi, watu wakimsikia mwimbaji wao wanapenda kuipata ile kazi. Wanaipataje sasa hata kama bado una wimbo mmoja? Maanake nimepekua kweli kweli kwa ma YouTube wapi? Yaani ni balaa zito. Yaani wimbo ni mmoja tu ndugu yetu.
Wimbo unaweza ukapata kwenye Instagram yangu kwa jina la Laurencia.
Yaani Instagram ina maana wimbo dakika zote tunaosikiliza Instagram.
YouTube pia upo.
Ah, okay, YouTube upo.
Ndiyo. Ndiyo.
Du, maanake hapo umetutaka kutupeleka kwingine kabisa. Yaani twende Instagram tusikilize wimbo. Au linki. Okay, una elimu ya mitandao? Unajua, unaijua kuitumia mitandao ya kijamii?
Sio sana.
Sio sana.
Ndiyo.
Wewe ni YouTube tu.
Kwa sasa nipo YouTube peke yake.
Okay. Kuna digital platforms nyingi sana. Pengine juu ya hilo umejipangaje kuweza kujua na mitandao mingine?
Ya, kwa sababu ndio nimeingia kwenye hii project, ina maana niko tayari kujifunza, kuingia kwenye platform mbalimbali ambazo zinafanya vizuri.
Yes. Jamani ni mpya huyu. Ni mpya kabisa na Fresh Gala wewe na wakusanya wote.
Yaani anayeanza, aliyetoka kuanza, ambaye sasa hivi yuko studio naye tunampokea. LAURANCIA tunaishi naye. Wimbo wako unajua umetangulia kabla ya wewe. Watu wanakusikia tu, mimi ni wa thamani, tunaimba tu wa thamani, leo wanakusikia. Marafiki zako ni watu aina gani?
Amina. Marafiki zangu wengi ni wafanyabiashara kwa sababu mimi ni wafanyabiashara kwa sababu mimi niko kwenye kampuni ya kufanya biashara ambayo inajihusisha na vitu mbalimbali.
Sawa. Unafanya biashara.
Ndiyo.
Sawa. Hamna shaka. Sisi mfanya biashara, unaingiza hela, basi hongera.
Ndiyo.
Muona bana. Sasa kutushushia makampuni yako hapo. Ulipie matangazo. Sasa nataka kuweza kujua zaidi. Mimi nimekuuliza marafiki zako, afu umeenda kwenye kwingine kwingine. Wa aina gani? Watundu watundu, watu fulani hivi, mapepe mapepe au watulivu, wapole.
Hapana.
Sio mbaya kuwa na mapepe. Mbona shtuka shuka? Vipi? Wa aina gani?
Ni wapole na wanyenyekevu.
Jamani, marafiki zake ni polite. Okay, sawa. Wapole.
Na wanyenyekevu pia.
Lugha ya manunuzi kidogo lazima ipite hapo. Jamani, tunataka tuongee na LAURANCIA Ngodoki sasa hivi kwenye 0714 840 400. Mpigieni simu muongee naye. Yuko hapa, yuko live. Watu wachache tunawapokea kama wanne hivi au watano. Naomba mchangamkie nafasi muongee naye. Anapatikana Ngome ya Yesu kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Are you okay?
Yes, I'm okay.
Moyo wako uko sawa?
Yeah.
Okay, safi sana. Nini unatamani kuambia Watanzania kuhusiana na kile unachokifanya?
Tamani sana waendelee kufuatilia nyimbo hii ya Mimi ni wa Thamani, nyimbo zingine ambazo Mungu atanijalia wazipokee kwa kiwango ambacho ni cha juu, kusupport nyimbo zangu. Yeah.
Okay, sawa, hakuna shaka jamani, tumpokee tumsapoti. Kwenye line, hello. Nashindwa kurekodi nyimbo nyingi, labda nakosa hivyo mwongozo na nini na nini. Si ongea mic hapo, waambie wana Fresh Gala wako fresh tu, wataishi na wewe. Tukupeleke studio tufanye manyimbo mengi nini au unajiweza?
Uchangie chochote kwamba ni kupeleke studio.
Hapo sasa unaomba au ndo unasema ikitokea? Yaani kwa mfano mimi ndo ninahitaji.
Ninaomba pia.
Yaani nihitaji mwaga jamani, nataka niende studio sina hela. Lia. Haya, twende kazi mama.
Yeah. Kwa namna yoyote mtu ambaye anaguswa na kile ambacho nimeshakitoa tayari na natamani kabisa tupate tena nyimbo za pili, ya tatu, ya nne na kuendelea, anakaribishwa kuchangia kwa namna yoyote ile.
Ah, okay, safi sana.
Ndio.
Safi sana. Tunakupata kwenye namba ipi sasa? LAURANCIA, tuongee na wewe.
Ni 0766 12 99 59.
Okay. Hebu irudie na pattern ya nyoka kwenye simu yangu.
07 66 12 99 59.
07 66 12 99 59.
Ndio.
Una amani kufanya gospel? Kuna wakati ulitamani kuacha au haujai kupata hicho kipindi?
Ndio, nina amani.
Kutokana na haya mambo ya changamoto haya ya hela na nini. Haujai kujisikia kuacha? Kwamba bana miziki yenu haya. Mimi nitabaki Kristo kwa haya basi. Haijai kutokea hiyo?
Kuacha.
Wow, it's amazing. Nimefurahi kusikia hivyo.
Amina.
Unamalizaje sasa? Nakupa uwanja. Unamalizaje leo?
Yeah, nipende tu kuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia, kunifuatilia kwenye hii nyimbo ya Mimi ni wa Thamani, lakini pia kuwashukuru wasikilizaji wote na Boniface Magupa kwa support anayotupatia hapa kutuelekeza kwa namna moja au nyingine, lakini pia kushukuru uongozi wa Fresh kwa ajili ya kutupromote sisi waimbaji kwa namna moja au nyingine.
Sawa, na sisi tumefurahi umefika leo Classic FM. Tunakuombea uendelee kuleta mabalaa mazito sana. Mimi nakuamini unaweza na ukafanya balaa. Ukija kwenye interview nyingine tuna madude mengine, si ndio?
Amen, asante.
Hivi tupo hapa wote Mnazi Mmoja au upo wapi? Hebu niambie ndugu yangu. Mbona kama vile umehama hivi?
Nipo.
Wewe nipe tano. Cha. Good day mabibi na mabwana.